Naam, bwana, mmoja kati ya wasanii ambao wapo katika industry ya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu, huyu hapa si mwingine bali ni Roma Mkatoliki. Bwana Roma ametoa maoni yake kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina trend huko mtandaoni, na this time around ni kwamba Roma bwana amezungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo wanavyovifanya wasanii wa mziki wa Bongo Flava. Kwa mujibu wa Roma, anadai kwamba wasanii wa kuimba wana tabia nyingi sana za kihuni kuliko wasanii wa hip hop. Kwa kawaida, kwa muda mrefu sana watu wengi sana wamekuwa na hiyo ideology ya kudai kwamba wasanii wa hip hop ndo wanakuwaga wauni wauni, wana matendo ya ajabu ajabu. Alafu hao wasanii wa Bongo Flava wamekuwa ni wastaarabu, mabisho, watu smart na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini this time around ni kwamba Roma amekuja na mtazamo mwingine kwa jinsi ambavyo alivyo observe game ilivyo. Anadai kwamba wasanii wa kuimba wamekuwa na tabia za kihuni kuliko wasanii wa hip hop, tofauti na ilivyokuwaga huko awali. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Roma ameandika kwamba jamii na mashabiki wa mziki wetu wanaamini sana kuwa wasanii wa hip hop, yani wasanii wa rap ni wahuni sana, wana tabia za kihuni ukilinganisha na wasanii wengine wa kuimba, kitu ambacho sio kweli hata kidogo, na sijui ni nani aliyewakaririsha hicho kitu. Ukweli ni kuwa tabia nyingi sana za kihuni wanazo wasanii wa kuimba. Wasanii wa hip hop wengi sasa hivi wamekuwa ni wastaarabu, tena wastaarabu mno. Fanya utafiti utagundua hilo. Wasanii wengi sana wa kuimba ndio wa kwanza kabisa kuvuta bangi, na ukizingatia swala hilo ni wengi sana wanaovuta bangi kuliko wa hip hop. Mambo hayo. Bwana, zamani ukishaanza kurap, ukianza kuchana kufoka foka, watu wanaanza kuhisi kwamba unavuta bangi. Lakini siku hizi mambo yamekuwa tofauti, wasanii wa kuimba wanapua ndo hawa wanaovuta bangi kuliko hata hawa wa hip hop. Lakini pia akaendelea hapa Roma kusema kwamba wasanii wengi sana wa kuimba ndio wanaongoza kwa umalaya, wanabadilisha wanawake kila siku na wanazungukana kwenye cycle hiyo hiyo miaka na miaka. Umeona? Akaendelea kusema kwamba wasanii wengi sana wa hip hop wapo kwenye ndoa zao na wanawake zao. Ukiangalia msanii kama vile G Nako, Fid Q na wengine kibao wa upande wa hip hop, wengi wao sasa hivi wasanii wakubwa wa hip hop wote wameoa. Bwana, ukimwangalia Billnass ni msanii wa hip hop yule pale ameoa na wengine wengi. Lakini siku hizi ukiangalia upande wa wasanii wa kuimba wengi ni single. Wengi wako kwenye relationship, leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho kutwa yuko na huyu. Hicho ndo kitu ambacho hapa Roma alikuwa anakimaanisha. Akaendelea kusema kwamba wasanii wengi sana wa kuimba wanakunywa pombe tofauti na wasanii wa hip hop. Wengi wao wa hip hop hawatumii vilevi vya aina yoyote siku hizi, au wengine wameshaamua kuwa soba baada ya miaka mingi ya utumiaji wa vilevi hivyo. Mtu kama vile Nay, Nikki wa Pili, Kala Jeremiah, I guess na G Nako pia hawanywi pombe kabisa. Hawa ni wasanii wa hip hop ambao Roma amewataja, kama vile Nay wa Mitego ni msanii wa hip hop, lakini inasemekana kwamba Nay ameshaacha wala hatumii pombe kabisa. Nikki wa Pili the same, sio mtumiaji wa pombe kabisa. Hata Mwana FA pia ni msanii wa rap na naye pia sio mnywaji kabisa. Kala Jeremiah the same na G Nako pia wote hawatumii tungi kabisa. So Roma amesema hivyo. Akaendelea Roma kusema kwamba wasanii wa kuimba wengi sana nyimbo zao ndio zimejaa matusi. Finyia ndani na ichomeka kwenye mtaro, ipekeche, ikalie kwa juu, ikatikie, nasikia utamu, tako tatu etc. Hayo ni maneno ambayo ukifuatilia hizi nyimbo za wasanii wa hip hop unakuta wameyatumia katika nyimbo zao, ambazo ukifikiria vizuri hayo maneno ni kama vile yanamaanisha au ni lugha ya matusi kwa namna moja au nyingine kama inavyosemekana mtaani au vibwana. So Roma amelizungumzia hilo pia. Akaendelea kusema kwamba wasanii wengi wa hip hop ndio wamewahi na wako kwenye nafasi za uongozi. Umeona bwana, ni kweli pia. Ukizungumzia wasanii wa hip hop wengi sana wamepewa nafasi za uongozi kama vile Professor J, Mr. Two Sugu, bila kumsahau huyu hapa ni Mwana FA, naye sasa hivi ni waziri, naibu waziri mpaka leo hii. Umeona? Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wasanii wa hip hop ni wasanii ambao wanapata mpaka nafasi katika uongozi kutokana na kuaminika kwao katika jamii, maadili na vitu vingine kama hivyo.
So jamii yetu ilikalilishwa vibaya sana, na mpaka leo hii kuna kundi la watu ambao halijawahi kubadilisha hiyo mentality yao. Inaamini kuwa wasanii wa hip hop ni wahuni. Umeona bwana? So hicho ndicho alichokizungumza huyo ni Roma Mkatoliki. Umeona bwana? Sasa hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Roma amekisema. Kwa mfano huyu hapa anasema kwamba bwana Roma yuko sahihi kabisa. Kuna dhana mbovu sana ambayo ilishapandikizwa tangu zamani kuhusiana na hip hop kwamba ni uhuni. Ukweli ni kuwa misimamo tu watu hawakuitaka kuiona, wakaamua waibue hilo la uhuni. Yes, kwenye hip hop wapo baadhi ya wasanii ambao ni wahuni, sawa tu na aina nyingine za mziki. Kwa hiyo basi uhuni ni mtu mwenyewe na sio kundi lote. Mfano, kwenye uimbaji watu hawaimbi mambo ya uhuni tu, bali baadhi huwa wanaimba kuhusiana na vitu vya kuhusiana na mambo ya kishenzi na kifedhuli. Mfano, mambo ya watu kupitia milango ya uani. Nyimbo nyingi sana za Bongo Flava inahamasisha sana ufedhuli huu. Bahati mbaya ndio wanasifiwa na wanaonekana wa maana. Ehe, huzuni sana. Hip hop sio uhuni, bali kuna wahuni wachache pengine ambao ndio sawa na wahuni waimbaji wanaosifia ushenzi wa kupitia milango ya uani waziwazi. Stay real. Ameandika hivyo moja kati ya wadau. Mtu mwingine huyu hapa amekuja naye pia ameweka hapa maoni yake hapa katika comment section. Yeye bwana ameandika kwamba asante Mungu nimeamka salama. Okay, amekuja kushukuru Mwenyezi Mungu kwa muda msongo. Bwana, ukweli ni huu. Wazungu wamechafua soko la mziki duniani walivyoona hip hop ni asili ya nyimbo za kitamaduni za Kiafrika, utu, kupinga maovu na kadhalika. Wakapandikiza mambo ya upinde ili hip hop yenyewe pia ikazikwa na Tupac na wengineo huko zamani. Ikabidi ihamie Afrika, ambapo Tanzania kwa Afrika ina wasanii wazuri tu wa hip hop ambao wangewakilisha taifa duniani. Cha ajabu ni kwamba wakaingiza maproducer ambao wana mambo ya kipuuzi, mashabiki wenye mambo ya kipuuzi, masponsa wenye mambo ya kipuuzi. Hip hop ya Bongo ikakosa soko, zikabaki kelele na nyimbo za kulialia, za kulilia wanawake na wanaume. Yaani ni upuuzi mtupu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo pia. Kwa mtu mwingine kwamba hawajui tu kwamba mwanaume anayeonekana muhuni huwa yuko romantic sana. Sasa ukute mweusi. Kuna mtu ameandika hivyo, alafu akamalizia ni utani tu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hiki alichokizungumza Roma? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.